Wakati Watanzania, Waafrika na dunia kwa ujumla tukiwa katika majonzi ya kumpoteza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, watu mbalimbali wameendelea kutoa pole kwa taifa la Tanzania, ikiwemo kutoka kwa raia wawili wa Oman, Nasser Khalid Al Salmi pamoja na Khalid Hamad Al Barwani. Kama unawakumbuka wa jamani, wale raia wawili wa Oman ambao wamekuwa wakitumia gari kuzunguka katika nchi mbalimbali, ambapo kuna kipindi waliingia pia Tanzania kwa kutumia gari lao, lakini pia walishangazwa na mambo ambayo hayati Dr. Magufuli alishayafanya. Moja kati ya vitu ambavyo viliwashangaza sana ni jinsi alivyoweza kujenga miundombinu ya barabara, ambapo walidai ya kwamba tangu waanze safari yao na kuzunguka maeneo mbalimbali nchini Tanzania hawakukwama kwa sababu ya barabara.
Alaikum, sisi ni ndugu zenu wa Dream Team Explorers na tumekuja hapa mimi na ndugu yangu Khalid kutoa pole rasmi kwa Mheshimiwa Abdallah Kilima kwa kumpoteza kiongozi wa taifa John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni shujaa wa Afrika na ni kiongozi mzuri kwa Tanzania. Hasa sisi tumeona mambo aliyoyafanya katika kipindi chake cha miaka 5. Kama mnavyojua tulikuwa huko kabla ya siku chache au miezi michache iliyopita. Tumeona kwamba Magufuli amefanya mambo mengi sana na alikuwa akiangalia maslahi ya Watanzania na maslahi ya nchi kuliko hata anavyoiangalia nafsi yake. Kwa hiyo hatuna hila isipokuwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na tunamuombea Rais mama yetu, Mungu ampe nguvu, ampe ushujaa na kuendeleza kasi aliyokuwa nayo marehemu.
Naam, nikiwa kama mmoja wa Dream Team Explorers Khalid Hamad Barwani, tumekuja kutoa pole kwa Mheshimiwa Abdallah, na kiukweli tumepokea habari hizi kwa masikitiko makubwa, lakini hatuna hila isipokuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, yeye katangulia na sisi tutafuatia. Lakini tumeona mambo aliyoyafanya kiukweli ni makubwa, hayaelezeki. Alikuwa ni mtu anaipenda nchi yake na mpaka amefariki itaendelea kuelezea katika historia. Amefia nchini kwake, amethamini vitu vyake, kathamini hospitali zake na kaamini watu wake. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kizuri sana na kikubwa alichokifanya, kitatengeneza historia, na tunamwombea pia mama yetu Mama Samia Suluhu, pia Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe ushujaa wa kuweza kuendeleza kasi na kuweza kukamilisha yale ambayo marehemu hakuyamalizia. Kwa hiyo tunawapa pole Watanzania wote na pia vile vile tunawapongeza kwa kiongozi mpya, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia taifa lenye nguvu na atatengeneza nchi na itakuwa ni nchi yenye kuonekana inshallah.
Nachukua nafasi hii kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania hapa Omani na Watanzania walioko hapa Omani kuwashukuru kwa hatua yenu hii ya kuja kutupa pole. Kuja kwenu kutupa pole ni kielelezo thabiti kinachothibitisha kwamba msiba huu si msiba tu wa Watanzania, bali ni msiba pia wa ndugu zetu wa Omani na wapenda maendeleo dunia nzima. Kwa kweli kuondokewa na Rais Magufuli ni pigo kubwa, lakini tumefundishwa kwamba tuishi kwa matumaini. Tunategemea kama tulivyoweza kumpata yeye miongoni mwetu, na Mama Samia atakuwa Magufuli mwingine na kupokea kijiti na kuendeleza pale ambapo marehemu amepaacha. Kikubwa ni kumuenzi Mheshimiwa Magufuli, na kumuenzi kwake ni kuendelea na yale yote ambayo aliyapa kwa wananchi, kulipa kodi, watumishi wa serikali kuwa na maadili na kufanya kazi kwa weledi, kwa kujituma. Kikubwa ni ile spirit ya hapa kazi tu tuiendeleze kwa vitendo, na hakika Mheshimiwa Magufuli ataishi katika maisha yetu. Kwa vipi ataishi katika maisha yetu? Ataishi katika maisha yetu kutokana na yale ambayo ameyafanya katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita. Kwa sababu pamoja kwamba yeye atakuwa amefariki, hatunaye tena, lakini tunapoviona vile vitu vyote ambavyo yeye ndio chanzo chake, tutaendelea kumkumbuka na kumuenzi. Asanteni sana, lakini tunaomba tuendelee kushikamana, sio kwa hili lakini pia katika mambo mengi. Nawashukuru sana na mtupe salamu zetu kwa Waomani wengine.
Inshallah tuko pamoja.